Bwana akawa pamoja na nani? Ishi kwenye ndoto yako, ishi kwenye ndoto yako. Hicho ni kichwa cha somo, kinasema uishi kwenye ndoto yako. Nikizungumza kwa habari ya ndoto, kila mtu ambaye yupo hapa duniani ana ndoto. Kuna mtu ambaye ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna mtu ambaye ana ndoto ya kuwa mhubiri mkubwa. Kuna mtu ambaye ana ndoto ya kuwa mbunge, ya kuwa waziri, ya kuwa mtu fulani kesho. Kuna mtu ana ndoto anatamani awe mwimbaji mkubwa. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo duniani ana ndoto. Hakuna mtu ambaye anaishi duniani bila kuwa na ndoto. Sema kuna baadhi ya watu ukimuuliza unataka uwe nani kesho, hata haelewi wala hajui. Maana yake huyo anaweza akawa yuko duniani lakini hajui yeye ni nani, anajua hajui kesho kinatakiwa kitokee nini kwenye maisha yake, hajui. Lakini mimi ninachoamini, kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuwepo duniani yuko na ndoto. Sema amina. Hebu sema mimi nina ndoto na nitaishi kwenye ndoto yangu. Lazima uishi kwenye ndoto yako, ile ndoto iweze kutimia. Ishi kwenye ile ndoto ili iweze kutimia, lazima uishi kwenye hiyo ndoto. Kwa nini tunasema uishi kwenye ndoto? Kuishi kwenye ndoto maana yake ni kuishi kwenye kile ambacho unakiamini ama kile ambacho Mungu amesema na wewe. Yaani hata mtu atokee kukugeuza hauwezi kugeuka, kwa sababu hichi ndo ninachokiamini, hichi ndo kitu ambacho Mungu alisema na mimi. Sema tena amina. Sema tena amina. Unafikiria, ngoja nikupe tu mfano mzuri. Sema naye kwenye ndoto, Mungu aliongea naye kwenye ndoto. Kwa hiyo Ibrahimu akaishi kwa kile ambacho alikiamini au kwa kile ambacho Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto. Ibrahimu akaishi kwenye yale maono, Ibrahimu akatembea na yale maono. Kwa hiyo ndiyo maana unaona hakuweza kumshirikisha mke wake Sara. Hakuweza kumwambia Sara, mke wangu, Mungu amesema na mimi usiku wa leo kwamba tumchukue Isaka tukamchinje, tumtoe sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ndoa ni lazima ingeharibika. Kwa hiyo Ibrahimu ili aishi kwenye ile ndoto ambayo Mungu alisema na yeye na aweze kufanikiwa, ni lazima atumie hekima ya kunyamaza. Akanyamaza, anaitafakari ile ndoto. Hivi Mungu ameongea na mimi kitu cha namna gani? Hivi Mungu amesema na mimi kitu cha namna gani? Inamaanisha natakiwa niishi kwa kuamini kile ambacho Mungu alisema na mimi. Ile ndoto Mungu aliyosema na mimi haitakiwi niipuuzie. Wacha niishi kwenye ile ndoto. Inawezekana angemwambia Sara, Sara asingemuelewa. Kwa hiyo yeye akaishi kwenye kile ambacho Mungu alisema na yeye, Mungu aliongea na yeye. Maana Mungu wakati anazungumza hakuzungumza na mke wake Sara, alizungumza na Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu ndiye alikuwa anaishi kwenye kile ambacho Mungu aliwahi kusema na yeye. Sema tena amen. Akaishi kwenye ndoto yake, hata ingetokea nini, hakuna mtu ambaye angeweza kumgeuza, kwa sababu Mungu alisema na mimi kuhusu hii jambo. Mungu alisema na mimi kuhusu hichi kitu. Hatufanikiwi kwa sababu hatuishi kwenye ndoto ambazo Mungu alisema na sisi. Tunaishi tukiyasikiliza maneno ya mama fulani, maneno sijui ya mjomba, maneno sijui ya shangazi, maneno sijui ya fulani, ambayo haya maneno ya watu hayawezi yakasababisha ndoto Yako ikatimia. Maneno ya mjomba hayawezi yakasababisha ndoto yako ikatimia. Kwa maana Ibrahimu wakati Mungu anamuita anamwambia toka katika nchi ukaayo, lakini uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nataka nikubariki, nataka nilikuze jina lako. Ibrahimu akaishi, akaamini kile ambacho Mungu amesema naye, akaishi kwenye yale maono, akaishi kwenye ile ndoto. Inawezekana hakuishi tu kwenye ndoto hivi hivi, aliendelea kuombea ile ndoto, aliendelea kuombea yale maono, na mtu yoyote angetokea kumshauri jambo tofauti na lile ambalo Mungu amesema na yeye, asingeweza kumwelewa, kwa sababu alijua hii ndoto imebeba ujumbe fulani, hii ndoto imebeba maana fulani, hii ndoto itatimia baada ya miaka fulani. Kwa hiyo yeye alivumilia, yeye alimwamini Mungu, akaendelea kuomba kwa ajili ya kile Mungu alisema naye. Kwa hiyo akaishi kwenye ile ndoto mpaka ilipokuja kutimia. Sema tena amen.
Amen.
Jifunze kuishi kwenye ndoto yako, usijifunze kuishi kwenye maneno ya watu. Ishi kwenye kile Mungu alichosema na wewe kwa njia ya ndoto. Ishi kwenye kile Mungu alichoongea na wewe kwa njia ya ndoto. Ninajua Mungu anaweza akasema na wewe, na marafiki wanaweza wakasema na wewe, ndugu zako wanaweza wakasema na wewe, lakini ishi kwenye kile ambacho Mungu aliwahi kusema na wewe. Sema tena amen.
Amen.
Sio rahisi mtu anayeishi kwenye ndoto yake kila mtu kumwelewa. Kuna jamii itashindwa kukuelewa, ndugu zako watashindwa kukuelewa, rafiki zako wanaweza wakashindwa kukuelewa, kwa sababu unaishi kwenye ndoto yako, unaishi kwenye kile ambacho Mungu amesema na wewe. Inawezekana amesema na wewe miaka 3 kabla na bado lile jambo halijatokea. Endelea kusimama, weka mahusiano yako na Mungu yakae sawa sawa. Mungu hajawahi kusema uongo. Iwapo alisema jambo juu ya maisha yako, ishi kwenye ile ndoto ukiiombea, hatimaye Mungu anaenda kuitimiza. Sema tena amen.
Amen.
Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu hatuishi kwenye kile ambacho Mungu amesema. Mungu anaweza akasema na watu wanaweza wakasema. Kwa hiyo wewe unabeba yale maneno ya watu yanakuchelewesha. Kile ambacho Mungu amezungumza na wewe, ameongea na wewe, unakipuuzia. Mwisho wa siku maisha yako hayawezi kubadilika. Jifunze kuishi kwenye ndoto ambayo Mungu alisema na wewe. Sema tena amina.
Amen.
Nimesema hivi, sio rahisi mtu anayeishi kwenye ndoto yake kila mtu anamuelewa. Sio rahisi watu wakuelewe. Watu wanaweza wakakuona wewe ni mjinga. Watu wanaweza wakakuona unapoteza muda. Watu wanaweza wakakuona wewe ni mpuuzi. Watu wanaweza wakakusemea maneno mengi yasiyofaa, ili mradi kukuvunja moyo, ili mradi kukukatisha tamaa. Lakini wewe hakikisha pamoja na vita ulionayo, ishi kwenye ndoto yako, ishi kwenye ndoto yako. Pamoja na watu watainuka, watasema hivi, wengine watasema hivi. Ishi kwenye ndoto yako. Watu wanaoishi kwenye ndoto yako, kwenye ndoto zao, si rahisi sana kuwaelewa. Si rahisi sana kuwaelewa. Kwa nini nasema sio rahisi kuwaelewa? Ni watu wenye misukosuko, ni watu wenye vita, ni watu wenye changamoto. Lakini kwa nini ana misukosuko? Kwa sababu anaishi kwenye kile ambacho Mungu alisema naye, kwa sababu anaishi kwenye ndoto yake. Ndio maana familia inaweza ikamkataa, ndio maana jamii inaweza ikamkataa, ndio maana rafiki zake wanaweza wakamkataa. Huyo anaweza akasema ile, huyo anaweza akasema ile, lakini yeye anakuwa na vita kwa sababu anaishi kwenye kile ambacho Mungu aliwahi kumwambia. Sema amina.
Amen.
Ukiishi kwenye ndoto yako, kuna watu hawatakuelewa.
Amen.
Kuna watu wanaweza wakakusema vibaya.
Amen.
Kuna watu wanaweza wakakuongea vibaya kwa sababu hawajui. Kwa sababu hawajui. Maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari. Ndugu zake wakamchukia, ndugu zake wakusema naye, ndugu Mwambie mwenzako, ishi kwenye ndoto yako.
Ishi kwenye ndoto yako.
Unapoishi kwenye ndoto yako, jirani yako anaweza sikuelewe, mama yako aliyekuzaa anaweza sikuelewe, ndugu zako wanaweza sikuelewe, jamii inaweza isikuelewe, watu waliookoka wanaweza wasikuelewe. Wapo kanisani na wewe kila siku, inawezekana wengine unawaombea, wengine unawatabiria, lakini wanasema hatumuelewi nabii, hatumuelewi kitu anasema, hatuelewi staili yake sasa hivi alionayo, hatuelewi. Kumbe nabii anaishi kwenye kile Mungu amesema naye. Kumbe nabii anaishi kwenye kile Mungu alichowahi kumwambia. Kwa hiyo sio rahisi watu wakuelewe, na baada ya kile ambacho Mungu amesema na wewe kutimia, ndipo watu wanaanza kuelewa.
Amina.
Watu wenye ndoto hawaelewekagi mwanzo, wanaelewekaga mwisho.
Amen.
Sema amen. Yaani mwanzo utaelewa. Mwanzo unaweza ukaona anapoteza muda. Mwanzo unaweza ukaona mbona simuelewi, lakini mwisho ndipo unakuja kujua, kumbe alichokuwa amesemeshwa na Mungu ndicho hichi alichokuwa anakiishi, ndicho hicho kilisababisha tumpige vita. Unapigwa vita wakati mwingine kwa sababu haujui unaishi kwenye nini. Unapoishi kwenye ndoto yako, si kila mtu atakuelewa. Atatokea huyu atasema hivi, atatokea huyu atasema hivi, atatokea huyu atasema hivi. Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Anaishi kwenye kile ambacho Mungu alisema naye. Wanamwambia, wanasema ni Yohana, wanasema sijui ni nabii Eliya, wanashindwa kumwelewa kwa sababu anaishi kwenye ndoto. Akawaambia, sikilizeni, na nyinyi sasa, nimekaa na ninyi miaka mingi, nimefanya na nyinyi huduma, nimezunguka na nyinyi sehemu mbalimbali, na ninyi mnasema mimi ni nani? Sema amina.
Amina.
Ukiishi kwenye ndoto yako, kuna watu hawawezi kukuelewa wewe ni nani.
Amina.
Watakuja kuelewa mwisho, watakuja kuelewa habari zako mwisho. Biblia inasema Yusufu baada ya kuwa waziri, Yusufu baada ya kuwa waziri, Biblia inasema njaa ikaingia, wakawa na uhitaji wa chakula. Yakobo akaita watoto wake akawaambia, nendeni Misri muende mkatafute chakula, maana njaa itatuua. Lakini walipofika kule Misri walikutana na Yusufu, lakini hawakumtambua, lakini hawakumjua, lakini walimuuza Yusufu, walimpa kesi ya ubakaji. Yusufu akawekwa gerezani, anaishi kwenye ndoto yake, lakini katika hali ya maumivu, katika hali ya changamoto, katika hali ya mateso, na ndugu walishindwa kumwelewa. Inawezekana ninaongea na mama mmoja, ninaongea na binti mmoja, ninaongea na kijana mmoja anayeishi kwenye ndoto yake, wa ndugu zake wamwelewe, rafiki zake wamwelewe, jamii yake hawamwelewe kwa sababu ya ile ndoto ambayo anaishi. Hata Yusufu hakueleweka kwa sababu aliishi kwenye ndoto yake. Ndugu zake hawakuelewa. Ndugu anashangaa, ndugu anasema hii ni nini? Huyu mtoto huyu ni mtoto wa mwisho, anapata ndoto. Yaani sisi ndugu zake, wadogo zake, kaka zake, yaani sisi tumsujudie huyu mtoto. Yaani ndugu akakasirika. Lakini Yusufu anaishi kwenye ndoto yake. Aliposemeshwa na Mungu kwa mara nyingine, akaenda akawaambia, sikilizeni hii ndoto niliyoiota tena. Tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Baba yake akamwambia, yani mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi. Ndugu zake wakakasirika, lakini baba kwa sababu ya hekima akalihifadhi lile neno.
Amina.
Akasema huyu mtoto inawezekana sio mtu wa kawaida.
Amina.
Hichi kitu anachokiona si cha kawaida.
Amen.
Ninasema na mtu mmoja ambaye jamii yake imuelewi.
Amina.
Wewe ishi kwenye ndoto yako.
Amina.
Ishi kwenye ndoto yako. Hawakuelewi leo, lakini siku zinavyoenda, siku zinavyoendelea kwenda, watakuelewa tu kwamba huyu jamaa alikuwa anapigana vita kwa sababu aliishi kwenye kile.
Alikiamini kwenye kile ambacho Mungu aliwahi kusema naye. Sema amen.
Amina.
Biblia inasema Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali katika ndoto.
Amina. Amina.
Mungu anasema na watu katika ndoto.
Amina.
Ishi kwenye ndoto yako ufanikiwe.
Amina. Amina.
Ishi kwenye kile Mungu alisema na wewe.
Amina.
Wakati mwingi sana Mungu anaweza akasema na wewe jambo hili na wewe ukafanya jambo hili kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu au kwa sababu ya kukutana na watu ambao sio sahihi wakakushauri hivi na wewe ukafuata wao, alafu ukaacha cha Mungu ukawasikiliza wao.
Ndiyo. Amina.
Yusufu alipoota ndoto aliwapa ndugu zake habari, walikasirika sana.
Amina.
Lakini Yusufu, hasira waliokuwa nayo ndugu zake haikumgeuza Yusufu aungane nao, haikusababisha Yusufu aungane nao.
Amina. Amina.
Yusufu akasema, wacha akasirike tu sasa, mimi nitafanyaje? Mimi naishi kwenye kile Mungu amesema. Mimi naishi kwenye ndoto yangu. Watu wanaoishi kwenye ndoto zao hawaelewekaki. Ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ukaishi kwenye ile ndoto, wafanyabiashara wengine wanaweza wasikuelewe. Kwamba huyu mbona hatumuelewi? Awe mfanyabiashara mkubwa ana nini? Yaani kuna mtu anaona mpaka uwe na kitu ndio unaweza ukawa mkubwa. Sema amina. Sema amina tena.
Amina.
Yaani kuna watu wanaamini mpaka we uwe na kitu ndio uwe mkubwa. Sikiliza, unaweza ukawa mkubwa alafu una kitu. Inasemaje? Mwanzo 7 mstari wa 5. Maandiko yanasemaje? Soma hapo. Tunaenda 5 hapo mpaka 11. Biblia inasemaje?
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake nini?
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Habari. Nao wakazidi kufanyaje? Yes. Yako hata kama utapita kwenye jangwa na hilo jangwa likakupa maswali, we mwambie Mungu, pamoja na hili jangwa ninaendelea kuishi kwenye ndoto, ninaendelea kuombea ndoto yangu, najua ndoto itatimia. Kile ulichoniambia ni lazima kitatimia. Wakati mwingine maadui watainuka, wakati mwingine vita itainuka, wakati mwingine jamii itakuelewa, wanaokuzunguka hawatakuelewa. Waendelea kuishi kwenye ndoto yako mpaka kile Bwana alisema na wewe kiweze kutokea kwa ajili ya utukufu wake. Sema amen.
Amina.
Itimie. Sema amen.
Amina.
Nisomee mpaka pale 11. Endelea tena.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
Akaota ndoto nyingine tena, akawaambia ndugu zake tena, akasema, mama, hebu simama wewe mama, mama wewe. Na wewe ni Mkenya.
Ndio.
Shamsi ni nyumbani.
Tunakoishi.
Lakini umezaliwa Kenya.
Eh.
Mzee wako yuko wapi?
Huko huko Kenya.
Hapo nakaa tu mwenyewe. Nani askari mbele? Yaani nikihubiri namuona askari. Nani askari kwako?
Hamna.
Haya majira kutokea.
Shida ni kupoteza simu.
Eh?
Kupoteza simu.
Kupoteza simu.
Ndio.
Kupigana,
Eh, pia.
kukimbia au kukimbizwa,
Kukimbizwa.
kukimbizwa na polisi.
Na polisi.
Hivi vitu ninavyokuambia, unakopaga hela za watu, mikopo mikopo,
Ndio.
punguza. Naona kuna kesi iko hapa, lakini uhusiana na mambo ya hela. Naona kesi mbele yako, lakini uhusiana na mambo ya hela. Yaani watu wamejipanga kukuvurugia maisha, wewe hujui tu, ila watu wamejipanga kuvuruga maisha yako. Hivi ushawahi kusikia mtu ana moyo unalipuka pa? Kuna mtu ashawahi kupataga hiyo hali? Eh? Moyo unalipuka pa. Ishawahi kukutokea?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Napata hiyo shida.
Hiyo shida unaenda kuipata siku sio nyingi. Una vita ambayo itayagharimu maisha yako, itayaharibu maisha yako, itaharibu kazi zako, itaharibu mipango yako. Unaambiwa ni UTI. Una UTI. Una UTI. Wewe una UTI. Una kauchawi kamefanyika kwenye maisha yako, lakini wewe hujui. Lakini mama, ninaona nguo nyekundu ya ndani iliwahi kupoteaga. Hii si nyekundu eh? Hii zulia si nyekundu. Mama, naongea na wewe, mimi naongea na wewe. Yaani tunaongea mimi na wewe. Tunaongea mimi na wewe.
Nilipotelea huko Kenya.
Kwani wakati napotea mimi nilikuwepo?
Hapana.
Lakini sinakwambia.
Ndio.
Mama, Mungu ananiambia uombe. Mungu ananiambia uombe. Yaani kifo cha ghafla. Yaani mtu amekufa ghafla. Nikisema hiyo lugha unaelewa. Kifo cha ghafla. Jamani, alikuwa anaumwa nini? Ghafla tu.
Ndiyo, ndugu yangu.
Nani?
Ndugu yangu.
Mwanamke.
Mwanaume.
Eh?
Mwanaume.
Anaitwa nani?
Kimanzi.
Eh?
Daniel.
Au mara nyingi. Eh?
Ndiyo.
Upande huu eh? Eh? Eh, naona unakufa ghafla. Naona unakufa ghafla we mama. Hichi kichwa kinachokuuma upande huu sana, ninaona kuna shida fulani. Yaani kuna shida fulani kwenye ubongo wako, yani kuhusumu ubongo wako, kuna jambo la tatu ambalo naliona, kuna mambo haya mawili. Mambo haya mawili, kuna moja litatokea kati ya mawili, kuna moja litatokea. Naona hivi, siku zako zinafungwa usizione. Mzunguko, si unajua ule mwanamke anaona mzunguko?
Ndiyo.
Yes, usione kabisa. Naona unaruhusiwa uone tu, uone tu, uone tu, lakini usikate. Hivi viwili.
Kuna muda napata siku moja, wiki moja na nusu. Ndiyo.
Na kawaida inakuwa ni siku 3.
Ndiyo.
Umewahi kupima? Umewahi kupima?
Kupimba.
Kupima.
Kupimba.
Kupima.
Nimeshapima lakini siku nyingi.
Siku nyingi. Nikwambia ukapima tena utakuwa. Tatizo la kichwa ni kubwa sana. Ukaona itakuwa. Tatizo ya upande wa kushoto ni kubwa sana, itakuja kukuua. Tatizo ya upande wa kushoto, ninaposema unakojoa unapata maumivu, naona ile kitu inapanda inakuja kwenye kizazi. Inakuja kwenye kizazi. Yaani kama mtu anapata kansa
Kweli.
Huyu baba ako na familia
Ndio.
ya kwake,
Ndio.
lakini uko naye.
Ndio.
Huyu baba
Kweli.
kwani mimi nilikuwa huko na kueleza sasa kuhusu hana nguvu,
Ndio.
si unanielewa?
Kuwa mgonjwa kweli.
Wa Misri akamnunua mkononi mwa
Mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa nani?
Mwa Waishmaeli waliomleta huko.
Mwa hao Waishmaeli Waliomleta huko.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na nani?
Yusufu.
Na Yusufu. Kwa nini Bwana amekuwa pamoja na Yusufu? Kwa sababu Yusufu anaishi kwenye ndoto yake. Kwa hiyo vita ambavyo vinainuka juu ya Yusufu, Yusufu arudi nyuma. Yusufu anaendelea kusonga mbele na Mungu. Maandiko yanasema kile kitendo kikamfurahisha Mungu, Mungu akawa pamoja na yeye. Endelea. Nini kinatokea chini yake pale?
Naye akastawi.
Naye akaendelea kustawi.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Ukiishi ndoto yako, yani watu wanaendelea kuona unapendeza.
Yule Misri.
Pamoja kuna vita uko nayo, lakini unaendelea kustawi katikati ya vita. Biblia inasema Yusufu akaendelea kustawi. Nini kinaendelea?
Katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Katika nyumba ya bwana wake Yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yuko pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yuko pamoja naye, na ya kuwa Bwana anayafanikisha mambo yote mikononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka wapi? Mkononi. Kubwa sana. Na wakati mwingine watu wanaweza wasimuelewe, kwa sababu akiishi kwenye ile ndoto, vita aliyoko nayo si ya kawaida. Nimesema wakati mwingine unaweza ukawa na ndoto kwamba mimi niwe mhubiri mkubwa ama mfanyabiashara mkubwa, ukaishi kwenye hiyo ndoto yako ukiwa unaiombea kila iitwapo leo, lakini vita utakayokutana nayo ni ya kiwango cha juu. Inawezekana adui akakuweka kwenye gereza la madeni, unaandamwa na madeni ili usiishi tu kwenye ile ndoto. Kwa hiyo Yusufu akawekwa kwenye gereza ili asiishi kwenye ndoto yake. Ni gereza gani ambalo adui amekuweka kwenye uchumi wako? Ni gereza gani ambalo adui amekuweka usifanikiwe? Unapotamani kuishi kwenye kiwango fulani cha maisha, kwenye kiwango fulani cha ndoto zako, adui anaweza akakuweka kwenye aina ya gereza ambalo litasababisha ushindwe kuishi kwenye ndoto zako. Kulingana maandiko mengine utasoma mwenyewe. Danieli 3:12-26. Alafu tunaomba kila gereza ambalo adui anakuweka ushindwe kuishi kwenye ndoto yako, yaani lazima utoke kwenye hiyo gereza. Sema amen. Danieli 3:12, Biblia inasemaje? Hapo ndo tunamalizia, afu tunaomba dakika kama 10. Danieli 3:12.
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya,
Wako kadha wa kadha Yaani hao ni watu wanawashtaki Shadraka na Meshaki na Abednego kwa Nebukadreza. Wanawaambia wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka wapi?
Juu ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
Juu ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki Na Abednego.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako,
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, ishi kwenye ndoto yao na wakapitishwa kwenye tanuru.
wala kuiabudu.
Sikiliza nikwambie, utaendelea kuishi kwenye ndoto na utaendelea kujaribiwa, lakini utatoka ukiwa salama. Mwenye akili aseme amen. Sema amina tena.
Amina.
Kwa hiyo usiogope kusema kwamba ninaogopa kupitishwa kwenye tanuru la moto. Kazi ya majaribu ni kukunoa, ni kukutengeneza. Unapotoka kwenye jaribu hauwi mtu wa kawaida.
Amina. Yes.
Kila anayekutazama anakuwa na ushuhuda, na kila anayekutazama lazima atakuogopa.
Amina. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa sababu unajua kuna mahali nilipitishwa.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Usipende kufanikiwa kirahisi rahisi. Penda upitishwe.
Amina. Yes.
Yaani mpaka wakati mwingine unatamani kupiga ukunga, lakini unapitishwa tu.
Amina.
Unapitishwa tu. Unapitishwa tu. Alafu unakutana na mimi unanielezea, nakwambia unatakiwa usimame. Yaani sikutii moyo.
Mimi sikutiwa moyo na baba yangu wa kiroho. Bwana yuko pamoja na wewe. Haijalishi unapita kwenye wakati gani, unapita kwenye kipindi gani, watu wanasema nini juu yako, wanazungumza nini juu ya maisha yako. Endelea kuishi kwenye kile ambacho Mungu amekusemesha, Mungu amekuambia. Utatoka uking'aa kama dhahabu. Mwenye akili aseme yes.
Amina.
Sema amina tena.
Amina baba.
Usiogope majaribu. Kazi ya majaribu unaandaliwa. Kuna baraka huwezi kuzipokea my friend pasipo kufanyiwa maandalizi. Ndio maana mtoto wako ili aweze kuwa bora shuleni ni lazima apewe mitihani fulani, na sisi tunakutana na mitihani ya maisha, mitihani ya kiroho tunakutana nayo darasani. Mwalimu ana mitihani yake, na Mungu pia akitaka kukubariki kulingana na kile alichokuambia ana mitihani yake, na ameweka majira yake. Anajua baada ya mitihani, haya majira ni majira sasa ya kula mema ya nchi. Huwezi kula mema ya nchi kama uko tayari kupita kwenye mitihani fulani. Ni lazima unolewe, ni lazima utengenezwe, ni lazima ufinyangwe, ili kesho yako ikawe ni kesho yenye heshima.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Waliliruhusu kwenye dunia, walianza kumkumbuka Nuhu. Wakati huo muda umeisha. Sema amen. Kwa neema yako na kwa nguvu yako na kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, wewe ni baba yangu, wewe ndoto yangu, kwa jina la Yesu, hilo gereza liharibike, lisambaratike, liteketezwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa neema yako na kwa nguvu yako wewe ni baba yangu.
Nipe neema yako, nipe neema yako. Gereza lolote ambalo adui amenifungia, amenihifadhi, ameniweka, kwa jina la Yesu, nipe neema ya kuchomoka kwenye hilo gereza, nipe neema ya kutoka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, biashara zangu, afya yangu, kazi zangu, gereza lolote ambalo adui amenifungia nisifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikaishi kwenye ndoto yangu, nikaishi kwenye ndoto yangu mpaka itimie, mpaka itimie kwa jina la Yesu. Adui yoyote anayenitaka kunitoa kwenye nafasi yangu, nisiishi kwenye ndoto yangu, kwenye kile ambacho Mungu ameniambia asifanikiwe, kwa jina la Yesu,